Mwaka 2012 tulihesabiwa kama Watanzania, inaitwa sensa ya watu na makazi. Dunia nzima ni lazima kuhesabu watu wa nchi zao ili waweze kujua maendeleo kiasi gani, mgawanyo kiasi gani unahitajika kwenye maeneo yapi. Huwezi kugawa rasilimali zetu hizi kidogo hizi tunazozikusanya kwa kodi bila kujua idadi ya watu wako. Lakini hili ninaomba sana wazee wangu, maimamu, mashehe wangu wa Kiislamu, tukawahamasishe wananchi wetu, sio tu viongozi wa dini ya Kiislamu, viongozi wote wa dini zote, tukawahamasishe wananchi wetu tuache ule upotoshaji uliopita kwenye baadhi ya maeneo mwaka 2012 kwamba sijui kuhesabiwa kuna nini haram. Haramu ya wapi? Anayesema haram muulize haramu ipi? Lakini tukawaelimishe watu wetu wawe tayari kuhesabiwa mwezi wa 8 2022. Tutaiwezesha serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ipange kwa uzuri zaidi mgawanyo wa maendeleo. Kwenye kituo cha afya cha ziada kiingie, kwenye shule za ziada kwa sababu watoto ni wengi kiingie pale, barabara zinahitajika, vijiji vimeongezeka huku, vitafahamika. Takbir!
Allah.